Kuna kitu pia jana nimekiona watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na Pinpin Camara, namna ambavyo alikuwa ana operate jana na safu yake ya ulinzi. Watu walikuwa na, wakati naangalia game, kuna mtu akasema lile goli alilofungwa Camara ni goli jepesi mno la kwanza.
La kwanza, la pili.
Lakini wakati nalipitia lile goli nikarejea nikafikiria kwa nini?
Aha.
Kwa sababu sidhani kama kulikuwa na makosa ambayo Camara aliyafanya kwenye lile goli. Camara alifanya 100% kitu ambacho anatakiwa kukifanya. Kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa kugundua kwenye aina ya magoli kama yale, ni mara chache sana magolikipa wanakuwa wanafanya save. Na kama ikatokea golikipa amefanya save, sasa hilo ndo daraja ambalo huwa tunalizungumza kwamba yule golikipa yani ni zaidi ya golikipa. Kwa sababu mipira kama ile mpigaji huwa anapiga kwa lengo la kupoteza direction ya mlinda lango, lakini anaipoteza direction ya mpira. Kivipi? Unapopiga mpira na unakwenda kudunda karibia na alipo mlinda lango, kitu cha kwanza, mpira unapodunda, mpira ni lazima upoteze direction. Kama hautapoteza direction, basi ile kasi ambayo inatoka nayo kwenye sehemu uliyodunda kuondoka, yes, kuondoka huwa inakuwa ya kiasi cha juu kuliko hata kile ambacho mpira ulikuwa unadunda ama unapelea muda ambao unadunda.
Ambao ndio kipa alikadiria
Sasa ukiangalia ule mpira, namna ambavyo mpigaji alipiga mpira sentimita kama 3 au 4 kutoka, I mean miguu kama 3 au 4 kutoka alipo Camara. Muda ambao Camara alikuwa anakadiria mpira unadunda naenda kuudaka, ni sehemu ambayo ulipodunda mpira uliongeza kasi. Kwa hiyo kile kipimo, yes, kile kipimo cha namna ambavyo Camara alikuwa anakadiria muda ambao analala kwenda kusave, muda wake ulikuwa ni mchache kuliko muda ambao mpira ulikuwa unautumia ama kasi ambayo mpira ulikuwa unatumia kutembea.
na ukaenda pembeni kidogo.
Hata ukiangalia shuti kama lile lile alipiga Mpanzu, golikipa akaenda kudaka mpira ukamponyoka.
Na ule mpira ulimgonga kifuani.
Yes, ehe.
Yaani maana yake ni kwamba hakuweza kuumiliki.
Sasa ehe, hapo ndipo ambapo unaweza ukaelewa sasa kwa nini mtu anakwambia mipira kama ile huwa anasifiwa zaidi mpigaji kuliko golikipa, kwa sababu golikipa, yes.
Lutengano wala tusitumie nguvu kubwa kuwaelekeza hili la kwamba goli la kwanza kipa hakuwa na makosa, Camara hakuwa na makosa kufungwa lile aina ya goli lile. Kwa sababu mfano mzuri si Aziz Ki. Kwani Aziz Ki wakati anafika hapa nchini, miongoni mwa magoli ambayo alikuwa anafunga sana na kuwatesa watu, si yale yale ya kudunda.
Yeah, the same kama yale yale.
Mpira unaokuja ukadunda karibu yako. Ukumbuke mpira ni mchezo wa akili zaidi wakati mwingine kuliko hata mwili. Sio wakati mwingine ndio ilivyo. Yaani anticipation, kile ambacho unakuwa umeshakikadiria ndicho ambacho asilimia kubwa kinafanya. Na ndio maana unaambiwa ukiwa unataka kufanya jambo usifanye maamuzi mara mbili mbili, kwa sababu akili itakataa. Na ikishakataa mwili nao utakataa. Sasa kipa kawaida hawezi kukimbizana na spidi ya mpira. Kwa hiyo ni lazima aukadirie kwamba mpira ule unakuja eneo hili. Kwa hiyo ukidunda maana yake unamchanganya, na yeye sio karatasi kiasi kwamba unaweza tu kufanya tap kama upepo kageuka.
Akapepea.
Yes, kwa hiyo ni lazima ukadirie upya. Sasa unakadiriaje upya ukiwa tayari umesharuka, umeshanyooka ule upande ambao unakwenda? Inakuwa ngumu. Kwa hiyo hata Aziz Ki alivyokuwa akiwafunga sana, na siku hizi sijui kwa nini amepunguza kupiga ile mipira, kwa sababu alikuwa anawanyanyasa sana magolikipa hapa nchini. Ile mipira ni migumu duniani kote kudakwa. Na ndio maana kwa wenzetu ukiangalia hata mazoezi ya magolikipa, ipo ile michezo ya mazoezi huwa wanafanya, japokuwa sio kwamba ndio inasababisha 100% wa win, ila inapunguza makosa namna ile. Unakuta ile wanaweka labda kitu mbele, mtu anapiga mpira unadunda kwenye kile kitu, unaenda kwa kipa, kipa anaucheza. Ni mipira migumu. Kwa hiyo sio sawa kumlaumu Camara kwenye goli la kwanza. La pili na nusu nusu. Kwa sababu alivyouputa ni kama aliuputia mbele. Lakini sasa unashindwa kumlaumu 100% kwa sababu gani? Kimo cha ule mpira na distance ya alipo yeye na mpira ulipokuwepo.
Mimi goli la pili kosa yalianza, goli la pili la Simba makosa yalianza kwa Chamo.
Karabua.
Ilipigwa krosi, beki forward wa timu ya Al Masry akana kimbia kwenye mbavu ya kushoto kuitafuta lango la Simba. Mpira ulikuwa zaidi upo kwa mchezaji wa Al Masry kuliko Chamo. Na ukizingatia Chamo kwenye swala la speed sio mzuri.
Of course.
Ameenda kukimbia eneo ambalo hata kama unajua lile eneo beki wa mwisho, ukiwa beki wa mwisho ni lazima uwe unajua kabisa mimi mtu wa mwisho sasa hivi akinipita huyu tunaenda tunahesabu goli. Sasa namna ambavyo wewe utakavyokwenda kucheza ama namna ambavyo utakwenda kuattack, uwe na uhakika wa kile kitu ambacho unaenda kukifanya kwa 100%. Yaani kama unakwenda kupiga tackling, Hakikisha tackling yako inakwenda kuwa ya 100% kwa kile ambacho unakwenda kukifanya. Uliona baada ya Chamo kucheza ile faulo, namna ambavyo Fadlu alikasirika. Alimwambia kabisa kwa kile ambacho alikifanya, kwa sababu aliamini yeye hakuwa mtu wa mwisho. Wakati anakimbia kwenda kushuka kwenda kufanya save, tayari Kagoma pamoja na Hamza walikuwa tayari wameshaanza kusprint kusogea kwenye eneo la juu kwenda kusogea.
Hamza.
Ina maana Hamza alikuwa anaenda kusave kama nambari 5 na Kagoma alikuwa anasogea kama runners kwenda kusave nafasi ambayo Chamo alikuwa ameenda kuokoa nini? Kuokoa mpira. Na ukizingatia kwenye zile nyakati Simba walikuwa wanashambuliwa. Kwa hiyo bado kulikuwa na advantage ya Simba ya watu wawili ambao walikuwa kwenye lile eneo. Hata watu wa Al Masry bado walikuwa hawajaanza kusogea kwenda kushambulia.
Walikuwa kwa nyuma kidogo ya.
Yes. Kwa hiyo hata wao walikuwa wanaona kabisa ule mpira bado, japokuwa upo kwetu, tulikuwa na asilimia za kwetu sisi kwenda kuokoa, kuchukua mpira na kuanza kufanya mashambulizi, lakini wao Simba walikuwa na advantage ya idadi ya watu ambao walikuwa kwenye eneo lao. Kwa hiyo bado Chamo alikuwa na walau muda wa kuweza kuwa na slow ya kwenda kufanya maamuzi kuliko kufanya ile tackling ambayo waliicheza haraka. Mchezaji wao akaenda kupiga pasi kwenye eneo la pembeni, akakimbia kwa spidi, cross inapigwa. Kwenye lile cross ni mara chache sana kwa golikipa kwenda kufanya save ambayo inaweza ikatoa mpira kwenye, tunasema kwenye side away, yani kutoa either kulia au kutoa kushoto, kwa sababu ni cross inapigwa. Hapo ni golikipa kwenda kufanya save ama kwenda kudaka mpira 100% ndicho kitu ambacho kinawezekana. Lakini sasa distance ya Camara ambapo alikuwa na mpira ilikuwa ni mbali, alafu pia washambuliaji walikuwa tayari wanakuja kwenye eneo lake, kwa hiyo ni lazima afanye punch ya kuweza kuisave. Jambo la pili ambalo Simba walitakiwa kulifanya, kwa sababu golikipa tayari alikuwa ameanza kutoka, ni mchezaji kuja kwenye eneo la karibu na golikipa kwa ajili ya kusave zile rebounds ambazo zinakuja. Bahati mbaya ni kwamba wakati anafanya save, mchezaji wa timu ya Al Masry akakutana na mpira kwa maana ya Okoyo.
Na alikuwa anaiface goli peke yake.
Yes, ehe. Kwa hiyo mpira ni kama ulimgonga, yani hata hakucheza mpira. Camara aliusukuma mpira, mpira ukamgonga miguuni, goli linaingia kwenye kamba. Kwa hiyo ni goli ambalo kwa 100% tunasema ni goli la kimuundo, namna ambavyo Simba walikuwa wanaenda kuokoa shambulizi, aina ya watu ambao walikuwepo kwenye lango lao, kwa maana ya mabeki wa Simba, namna ambavyo walikuwa wamesimama kwenye maeneo. Je, kila mtu alikuwa amesimama kwenye eneo lake la asili? Lakini hata goli lilivyopatikana ni goli ambalo kwa 100% huwezi ukamlaumu mtu kwenye namna ambavyo lilikuwa limesave. Lakini jambo ni tatizo kwa Fadlu. Unajua Fadlu Davids kwenye namna ambavyo anafanya coaching ni miongoni mwa makocha ambao wanafanya sana, sana research.
Kabisa.
Ukiangalia Simba jana walivyokuwa wanaenda kucheza dhidi ya Al Masry. Al Masry kwenye michezo ambayo imetoka kuchezwa kwa maana ya michezo 10 ya hivi karibuni, walikuwa takriban wamefunga magoli 19. Kwenye magoli 19, goli 10 walikuwa wamezifunga kwenye open play. Goli 9 walikuwa wamezifunga kwa mipira ya kutengwa. Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema ni timu ambayo ilikuwa imekamilika kwa 100%.
Imebalance yani, ina uwezo kufunga kwa namna yoyote.
Yes. Yes, kwa namna yote wanaweza wakafunga. Hizo goli 10 kwenye open play ambazo wamezifunga, goli nyingi ni za kuswitch point of attack kama ambavyo nilieleza hapo awali. Wanatoka kwenye eneo lao la chini, wanashambulia kupitia maeneo ya pembeni. Lakini kama shambulizi limeanza kwenye mbavu ya kulia, ujue goli linakwenda kufungwa kwenye mbavu ya kushoto. Na kama shambulizi limeanza kwenye mbavu ya kushoto, wanakwenda kuua shambulizi yao kwenye mbavu ya kulia. Wanawavuta wote, mnakuja kwenye upande mmoja, wachezaji wao kadhaa wana switch kutoka kwenye eneo ambalo wapo, wanahama upande wa pili. Wana wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kupiga diagonal pass, zinafika kwa watu direct, na ndio maana ilikuwa rahisi. Goli linatoka, linatengenezwa upande wa kushoto, anapigiwa mtu upande wa katikati, anasogeza upande wa pembeni, mtu wa pembeni anarudisha katikati, mchezaji ana shoot.
Wakati huyu wa kushoto naye anaingia.
Yes, ana shoot kwenye eneo ambalo anaamini golikipa hawezi kudaka. Hilo ndilo ambalo alikuwa analifanya upande wa timu ya Al Masry.
Al Masry.
Nini ambacho Simba walikuwa wanatakiwa kukifanya ni kutengeneza mashambulizi kutokea juu. 100% Simba walifanya hivyo. Mwangalie Mpanzu, mwangalie Kibu Dennis, mwangalie Jean Charles Ahoua kwenye yale maeneo. Shida ilikuwa ni namna ambavyo tunaweza tukafanya conversion ya hizi nafasi ambazo tunazipata tunazimaliza. Na ndio maana mwanzoni Peter nikakwambia wale Al Masry kwa nini wana uwezo wa kumaliza nafasi kwa 100%? Ni kwa sababu timu ambazo wanacheza nazo kwenye ligi Kwenye ligi yao ya Misri. Ni timu ambazo zinawafundisha, yes, zinakufundisha nafasi mbili unazozipata ni lazima utumie nafasi moja ama uscore nafasi zote mbili.
Zinawafundisha uchumi wa utumiaji wa nafasi, na ndio maana wamepiga on target 2 goli 2
Yes, rejea kwenye big chance ambazo walizitengeneza timu ya Al Masry. Wametengeneza big chance hizo mbili kwenye timu ya Al Masry. Simba hawakutengeneza big chances hata moja.
kabisa.
Chance ambazo watu wanazitengeneza wanasema Simba walitengeneza ni zile ambazo akina Mpanzu walikuwa wanazikosa, akina Yesu wanajigonga gonga, zile sio chances, zile sio big chance.
Wanajipapatua yani,
Ukija kwenye takwimu za CAF jana, big chances ambazo zilitengenezwa na Al Masry zilikuwa mbili. Kuna chance moja alitengeneza Simba, ilipigwa mwamba wa juu. Alipiga nadhani ilikuwa ni Elie Mpanzu kama sikosei. Kuna mtu alipiga kama mwamba wa juu. Lakini ukija kwenye chance ambazo Simba nani Al Masry walimiss kwenye zile mbili, walimiss chance moja, moja wakaitumia. Kwenye big chances ambazo walitengeneza, walimiss chance moja wakatumia moja.
mmoja wakaweka kambani.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu ambao kwenye kutengeneza nafasi tukifika langoni, na ndio maana jana nikasema, niliandika kwenye peji yangu, Fadlu Davids asiwaruhusu Al Masry kusogea kwenye lango lao, kwa sababu wale hawataki kuingia ndani ya boksi moja kwa moja. Wana uwezo wa kutengeneza nafasi wakiwa nje ya boksi na wakamaliza nafasi nje ya boksi. Ndio maana kwenye mechi zao ambazo wamecheza, magoli ambayo mengi yamefungwa, magoli ya kwenye open play. Sio lazima waingie ndani ya boksi, wanafunga hata wakiwa nje ya boksi, wana uwezo wa kufunga kwa sababu wale wamefundishwa kucheza hivyo.
Wanakuchungulia yani.
Timu yoyote ambayo inacheza mpira wa kufundishwa au mpira wa maelekezo ni timu ambayo tunasema ni basic, ni academic strategies, yani ni watu ambao wanacheza mpira wa academic. Hakuruhusu mtu ufike mwilini, na kocha wa Al Masry alikuwa anakiamini hicho. Kuna kitu nikwambie, yule Salah Mohsin amecheza Ahly na amechukua medali za ubingwa akiwa na Ahly.
Yes, japo hakuwaka sana lakini kucheza tu pale ni credit.
Yes, amecheza na alikuwa anacheza basics. Yani hachezi ile haonekani kama Mpanzu anavyocheza anaonekana. Alikuwa anacheza basics. Tunacheza kwenye eneo, anafungua pattern. Jamani, kwenye nyakati hizi timu ipo huku imejaa upande wa huku, anawaambia wenzie hamisha upande. Mtu anahamisha mpira unaenda upande wa pili, wanafika kwenye eneo lenu. Kocha wa timu ya Al Masry amecheza akiwa Al Ahly. Kucheza akiwa Al Ahly, mbinu zote ambazo Al Ahly wanazitumia anazihamishia kwenye timu yake. Kwa hiyo kuna advantage ambayo Al Masry ilikuwa anakutana nayo jana kwenye upande wa kumalizia nafasi, ndicho anachokifanya kwenye ligi yao ya Misri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi jana Simba wamecheza 100% very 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 fantastic. Simba wamecheza mpira mzuri. Shida ilikuwa ni kwenye namna ambavyo Fadlu Davids sasa anaweza akarudi kwenye safu yake ya ushambuliaji akazungumza nayo na kuitengeneza kwenye namna ambayo wana uwezekano wa kucheza as a group. Yaani jana Kibu Dennis alikuwa anatafuta goli yeye mwenyewe. Kuna mpira mmoja alikuja akakevu, alipunguza watu wote.
Aha.
Ateba yupo kwenye eneo la free kabisa. Kitendo cha kupress mpira Ateba apige, Kibu Dennis akalazimisha kupiga mguu wa kushoto kutafuta kevu, mpira unatoka kwenye eneo ambalo sio. Elie Mpanzu pia kuna eneo ambalo alikuwepo nalo, eneo zuri kabisa, akalazimisha kushoot akitafuta kevu, ikagoma. Jean Charles Ahoua alikuwa kwenye eneo zuri la kuplace, eneo ambalo Mpanzu alikuwepo, Kibu alikuwepo na Ateba alikuwepo, akalazimisha kukevu, mpira ukatoka nje. Ni maeneo ambalo Fadlu Davids, mimi ninaamini Fadlu Davids kwanza ni mchezaji aliyecheza
Alafu pia ashakuwa kocha wa maforward.
alicheza kwenye timu yake, alicheza kama forward na alicheza forward ambaye alikuwa anaaminiwa kama captain kwenye kikosi chake. Lakini pia Fadlu Davids timu yake ya mwisho ambayo amefundisha imechukua ubingwa unbeaten, yeye ndiye alikuwa kocha wa washambuliaji. Timu ilifunga magoli 59, alikuwa kocha wa washambuliaji. Haikuwa ina score sana, lakini ilikuwa na uwezo wa kutumia nafasi na ikaweza kupata matokeo. Kwa hiyo bado ninamwamini Fadlu Davids, inawezekana akarejea kwenye kitabu na akapata wasaa wa kuweza kuangalia namna gani anaweza akapata matokeo.
Sasa issue ni moja. Alionao
Ika.
wanapokea 100% kile na wanaweza kumpa 100% kile ambacho yeye anakifundisha na anakitamani kitokee, kwa sababu kuna wakati hivyo, kwa mfano uliotoka kuvizungumza hapo, nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa, sehemu ambazo mtu itakuwa afanye maamuzi ya kupress kwa mtu akaamua kushoot, sehemu ambazo mtu aliamua alitakiwa kuachia mpira akaendelea kufanya dribbling kwa muda mrefu. Ni vitu ambavyo sio kocha akwambie, ni vitu ambavyo mchezaji pia utakuwa unajiongeza uwanjani. Na ndio maana kuna mtu wakati mwingine anaweza akapewa mpira ukasema, ah, huyu alikuwa wapi? Kwa sababu uwanjani watakuwa kuwa active muda wote, na kuna wakati utakao utumie maelekezo ya mwalimu na utumie na ziada ya vya kwako. Hicho cha ziada ndio kinachosababisha wewe usajiliwe timu kubwa, kwa sababu wachezaji wanaocheza tu mpango wa kocha wapo wengi kwenye timu nyingi, ila Hicho cha ziada ndicho ambacho kinakufanya wewe pia uwepo kwenye timu kubwa. Sasa hicho kitu cha ziada pale mbele ndio kinabidi kije kionekane kwenye hiyo mechi ya pili. Uzuri au faida pekee walionayo Simba, faida kubwa walionayo Simba, Al Masry wanacheza open play. Yaani ni wachezaji ambao hawakunyimi wewe nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni namna gani sasa wewe utawaza zaidi ya wanavyowaza wao kwenye kukuzuia, ndio unaweza ikakupa matokeo. Mnakimbia vipi kwenye nafasi, mnawaotea vipi, mna shoot vipi, na kwa namna ambavyo wanajazana golini, technique wanaoitumia wao ya kushoot kutokea mbali, Simba pia watakuwa iapply, wasisubiri kwenda kuingia sana ndani ya box, kwa sababu wale kuna muda huo wanajazana golini, unakuta mbele wako katikati hakuna mtu, ila nyuma kidogo ya katikati wako watatu wawili, japo wana speed kwamba akienda kulia wa kushoto yuko speed anakwenda ku counter place kwenye nafasi ambayo anajua ikipigwa ikihamishwa upande itamkuta. Kwa hiyo faida mojawapo kwamba wanacheza na mpinzani ambaye anakuacha ucheze. Sasa ni jukumu lako ni namna gani wewe utaanticipate mambo yako na utayapangilia vizuri ili uweze kuwafunga.
Sawa, ukichungulia kwa kwenye ahadi kwa 100%.
Muda dakika ya 30, pesa shilingi ngapi ngapi zimetoka?
Wakati unatafuta hapo washindi 100,000.
Ni hizi laki moja moja hapa zote.
Ehe, 100,000 moja hizo za washindi. Wakati unatafuta washindi hapo bwana, niwaambie mi watu kwamba in fact jana Upete alisema Al Masry katika hizi hatua ambazo Simba anafuzu ni miongoni mwa timu nyepesi mno ambayo Simba amekutana nayo. Ni timu nyepesi mno, na ndio maana ukiangalia hata jana, ukiangalia zile tunasema kitakwimu.
Na inawezekana isiwe nyepesi mno, lakini nyepesi kulinganisha na timu alizowahi kucheza nazo hatua ya robo finali.
Yes, kitakwimu. Hata ukiangalia jana kitakwimu bado Simba alikuwa na nafasi kubwa sana. Ball possession alishinda.
Ametawala kila kitu kasoro kadi za njano.
Yes, shuti alizopiga langoni Simba amepiga zaidi ya shuti 18. Ukiangalia yes, kwenye shuti 18 unapiga on target 7.
Kona amepata 5, mwenzake amepata 1 tu.
Bado sili unakosa.
Wenzako wanapiga 2.
Mwenzio shuti ambazo amepiga ujumla shuti 7. On target amepiga 2.
Yaani zile ambazo wewe umepiga on target, yeye ndo kapiga jumla.
Yes. On target 2. Zote hizo on target. Yaani ndio uone hapa tunapozungumza kwamba wale ni wepesi kutumia nafasi. Kwenye mashuti ambao wamepiga on target, mashuti mawili yote yameenda kwenye kamba. Sasa unaweza ukaona hapo kwenye ukiwa unaangalia hata namna ambavyo zile pasi Simba amepiga zaidi ya pasi 409, wao wamepiga pasi 200 tu na nani.
Amepiga 500 plus. Simba amepiga pasi 505.
Sasa unaona yeye amepiga pasi 209.
Mwenzake amepiga pasi 348.
Sasa hapo ukija kuangalia, ukija kufanya comparison, unaweza ukaona sasa Simba alikuwa anamiliki mpira sana, alikuwa anafika kwenye lango.
Na sio kwa bahati mbaya, hata kwenye ukipima usahihi wa pasi ana asilimia 83, mwenzake na 77. Kwa maana yake hata kwenye kuzipiga pasi ziwe sahihi zifike, alipiga nyingi. Lakini
Sili Simba wana nafasi. Yaani kitu ambacho mimi jana naona pia kilichangia hata kumkosa Che Malone jana. Yes, kumkosa Che Malone jana ina mchango mkubwa sana kwenye nani ile kitu. Che Malone unajua, ngoja nikwambie.
Kwa kosa lipi ambalo
Che Malone ndio maana jana mimi niliwaambia jana, nikaambia inawezekana sawa Chamou akacheza kwenye nafasi kwa maana ya kukava kwenye ulinzi. Inawezekana akacheza kama anavyochezaga Che Malone. Lakini vitu vya ziada ambavyo Che Malone anavyo, ana uwezo wa kufanya huyu ambaye tunamzungumza. Jana kama unakumbuka, Chamou Karaboue alipiga mipira mitatu ya vichwa, yote ilikwenda nje.
Tena juu kweli.
Nyakati ambazo Che Malone kwenye ligi ana goli 2 plus ambazo amezicheza. Che Malone ambaye tunamzungumza huyu amepiga kila pasi 2 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Licha ya kwamba amefanya makosa ya kusababisha timu ikapata matokeo, lakini unakumbuka ile pasi ambayo jana awali alifunga goli kwenye mechi dhidi ya Constantine kama nakumbuka. Alipiga mpira mrefu, Leonel Ateba akaupiga kama acrobatic, akaenda Jana Chaza akaweka kifuani, akatia kamba, goli likaingia. Hivyo ni moment ambazo Simba walikuwa wanazimisi jana. Yaani hakukuwepo mtu ambaye ana uwezo wa kupiga mipira ndege, mipira mirefu ya kuhamisha upande. Al Masry wamesogea kwenye lango la Simba, tupige mipira ya haraka ambayo itawasababishia Al Masry wapate shida kwenye kukimbia. Hicho kitu kilikosekana. Na hata ukiangalia jana tayari Mshua amepatikana, eh?
Ya, hapana, naona nimepiga namba 4, hamna ambaye ameshika, lakini kwa sababu tunaendelea hapa, kadri tunazidi.